Nini mwenzio?
Yaani mimi hata Selema tulikuwa hapo bondeni tunachota maji, kwa hiyo ghafla tukamwona tu anadondoka chini.
Ina maana bila sababu?
Bahati mbaya tu sijui kulikuwa kuna nini hapa.
Hebu nipe hiyo cheni. Kidawa.
Mama.
Kidawa.
Mama. Mama, kwani kuna nini?
Nenda ndani kaniletee maji ya kunywa. Tabia nao wenzio. Kilichotokea hapa kibaki hapa hapa. Sasa ole wenu mtu yoyote aende huko mtaani afungue mdomo wake. Hey, mtanijua mimi nani. Mnaweza kwenda.
Lakini mama.
Lakini nini? Tokeni! Naomba uondoke.
Mama, wakina Tabia wako wapi?
Nishamalizana nao. Watakuja siku nyingine kwa ajili yako.
Basi fanya haraka haraka tuondoke, si unajua muda wenyewe.
Poa, haina shida.
Inasema mamake mkali ule.
Amegoma sana. Sasa fanya kitu kimoja. Wewe chukua ile panga la Masudi mpelekee, mimi nachukua ndoo ya Kidawa pamoja na viatu vyake nampelekee.
Basi hakuna shida.
Wewe mpelekee panga, mimi nampelekea hiyo ndoo yake.
Kwa baadaye basi.
Haya, poa.
Mzee Juma. Mzee Juma. Mzee Juma. Nakuona una usingizi mzito.
Kidawa. Usiku usiku.
Mzee Juma, huu ujio wangu hapa, yani tatizo la Kidawa linaendelea kunisumbua, tena linanisumbua sana.
Mama, umri wa mwanao Kidawa umeshafikia hatua ya kuishi pasipo kutegemea cheni.
Mtaalamu, naogopa mwanangu asije akapitia wakati mgumu. Na tunafanyeje kulitatua hili tatizo?
Ah, wewe Mama Kidawa, wala usiogope, wala usiogope. Yaani Kidawa umri uliomfikia sasa hivi ni wa kuishi pasipo kutegemea ile cheni, endapo tu kama mtakamilisha yale maagizo ya mizimu,
Kwa hiyo ndo hilo tu, hakuna lingine.
wala hakuna jingine tena. Kama atapatikana huyo lijali, kabla mjafanya chochote, lazima kwanza mumlete pale Kilingeni.
Yaani mimi nitafanya kadri ya uwezo wangu ili maisha ya binti yangu yasiingie kwenye matatizo.
Makidawa, wewe umepambana sana, na mimi pia kwa nafasi yangu, kutokana na maagizo nilokaachiwa, nimepambana pia. Hii hatua sasa hivi ni mzuri tu. Cha msingi tukamilishe maagizo ya mizimu, Kidawa awe huru, na we pia uwe huru, na mimi niwe huru.
Ila mtaalamu, hakuna dawa yoyote ili nikampe?
Hamna dawa yoyote yani pale asitumie dawa yoyote. Vikikamilishwa hivi vitu vilivyoagizwa na mizimu hivi, tumemaliza. Naeleweka vizuri hapo? Wala usijitanue sana, limeisha hili. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Mimi naenda basi.
Haya, we nenda, karibu, msalimie Kidawa, alafu mwambie aniletee embe bwana. Juzi aliniletea embe zilikuwa kidogo. Umesikia?
Nitamwambia.
Mwambie aniletee embe. Mwambie mzee Juma ana shida ya embe.
Mama Majaliwa, mimi na usia mmoja kuweza kukupatia. Nafahamu wewe ni mdogo wangu. Na inatakiwa tuishi kutokana na mfumo wa maisha sasa hivi yalivyo. Angalia. Maisha sasa hivi yamebadilika sana.
Naelewa.
Ninachokuomba, Mama Kidawa, karibu.
Asante.
Karibu sana Mama Kidawa.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante. Manundu,
Naam.
na shida ya kuongea na wewe. Ni swala la umuhimu sana.
Haina shida, karibu. Majaliwa,
Mangaka.
naomba nipishe kidogo niongee na Mama Kidawa.
Sawa, karibu Mama Kidawa.
Haya, asante.
Karibu hapa.
Haya.
Haya.
Makidawa, karibu.
Manundu, ujio wangu mkubwa hapa ni kujenga undugu wa kweli kati ya mimi na wewe. Yaani namaanisha kuhusu mdogo wako Majaliwa. Hivi unaonaje Majaliwa akaja kuoa kwangu?
Ni jambo la heri. Lakini unachofikiria kwamba hawa vijana wetu ili jambo watakubaliana nalo kweli?
Unajua ndugu yangu, mwanangu Kidawa ni mtoto wa kike na ameshakuwa tayari. Sasa kuna vitabia anavyoonyesha mimi sipendezewi navyo kabisa, na naogopa sana asije akapata ujauzito bila ya ndoa.
Sawa, nitaongea na mwanangu Majaliwa. Majibu nitakayopata nadhani nitakurudia kwako. Nitakupa majibu.
Sawa, ila usiniangushe, na kutegemea, unajua.
Kwenye hili mimi sitokuangusha, na hakika. Si unanijua?
Haya, ngoja mimi niwae nyumbani, maana Kidawa nimemwacha peke yake.
Haina shida, karibu nami nitazungumza naye.
Haya.
Haya, karibu bwana.
Haya.
Nani, chukua maembe haya kidogo mchukulie Kidawa.
Hapana bwana.
Mchukulie bwana. Haya, sawa bwana.
Kidawa, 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 Kidawa.
Ah, si watu huyo. Si watu.
Majaliwa, naomba unisikilize. Nimeshakwambia sikuhitaji. Sina hisia na wewe Majaliwa, kuwa mwelewa.
Lakini si watu. Mimi na mapenzi dhati kwa ajili yako, si watu. Mimi nakupenda kweli kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, si watu.
Ukiendelea kuwa msumbufu, hili swala nitamshirikisha kaka Juma, na najua unamjua vizuri sana.
Si watu.
Utamalizana naye.
Lakini kwa nini umefika mbali hivyo, si watu? Si watu. Si watu. Haya mambo yanazungumzika, lakini si watu. Mbona unafanyia hivyo?
Unajua Kidawa, ni muda mchache sana tangu nimefahamiana na wewe, lakini najikuta mtu mwenye furaha sana unajua.
Labda ni vile Mungu tu aliamua kutukutanisha mimi na wewe ili uweze kuwa na amani muda wote.
Ni kweli, lakini kitu ambacho kinanipaga mawazo sana waga pale tu nikiwaza kwa nini mara zote waga tunakutana katika matatizo hivi misukosuko, yani nashindwa kuelewa kwa nini.
Hata mimi sifahamu kwa nini. Na kingine ambacho kinanishangaza ni kwa nini pale ninapohitaji kuivua hii cheni mama ananigomea sana.
Au ile siku ukumbuki chochote kile ambacho kilitokea?
Hapana, sikumbuki chochote. Mimi nakumbuka tu vile tulikuwa kisimani na Tabia. Kwa Tabia alihitaji cheni yangu. Kwa mimi kutokana na mama anavyonigombeza pindi ninapoivua hii cheni, maana ananigomea sana. Kwa nikahofia Tabia, nikamkatalia kumwazima hii cheni. Baada ya hapo sikumbuki kitu chochote.
Basi sawa. Labda tu nikushauri siku moja hivi ukae na mama yako, labda umuulize vizuri.
Hawezi kuniambia, ila mimi nina wazo.
Unawaza gani?
Hivi kwa nini nisikae mwenyewe nikajaribu kuivua hii cheni, alafu nione kitanitokea nini?
Ah, ni kama mama yako anakataza kwamba usivue hiyo cheni, naomba tu bora umsikilize tu, pengine yeye ana maana kubwa sana kusema hivyo. Na kama unataka siku uivue, hakikisha tu kwamba uko peke yako.
Okay, basi sawa. Mimi nataka uwe wewe.
Niwe mimi tena?
Ndio, yani nitakapokuwa nataka na wewe wewe.
Ile siku ambayo nimekuja kwenu tu ile siku ile. Ah, mama yako mwenyewe namjua mimi. Ah, hapana.
Bana, kwani mama anaweza katuona?
Lakini sawa, tutafanya lini?
Tufanye kesho.
Kesho.
Ndio.
Basi sawa, tufanye kesho.
Haya, ngoja mimi nikuache, maana mama Kidawa alipokuwa mkali vile, nikichelewa kurudi tu matatizo.
Basi sawa, haina noma. Lakini siku hizi umekuwa muongo, sasa unamdanganyaje mimi kwa mtu hapo. Basi sawa bana.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Poa, haina shida. Ona, ona.
Masudi. Masudi. Wewe Masudi.
Karibu basi.
Masudi.
Naam kaka.
Mbona nakuona kama mtu mwenye mawazo sana? Una shida gani?
Hamna kitu chochote kaka, ni mambo mambo tu ya kawaida.
Unajua si mara ya kwanza leo nakukuta kwenye hii hali. Imekuwa ikijirudia.
Yaani kama vile kuna jambo ambalo linakusumbua kichwani kwako na unatafuta ufumbuzi na unakosa ufumbuzi.
Hamna kaka, ni mambo mambo tu, lakini kama kuna jambo lolote ile likitokea nitakuja tu kukuambia, usiwaze.
Okay, sawa. Sasa mimi nikupe uhuru tu. Kama kuna jambo ambalo linaweza likawa linakusumbua kichwani kwako, wala usipate shida. We nifate, nielekeze, nikuweke kilingeni ili nikusaidie uishi kwa amani. Sawa? Jisikie huru, umesikia?
Sawa, nimekuelewa, na likitokea jambo lolote ile mimi nitakufuata, nitakwambia.
Basi hamna shida. Huyu dada yako yupo?
Huyu bwana ametoka ameenda kuchota maji.
Na vipi chakula mmekula?
Mpaka sasa hivi bado ametoka muda.
Basi sawa. Akija mwambie mimi nimerudi, niko ndani. Sawa, anapumzika kidogo, sawa?
Ah, sawa, haina shida.
Kaka, naona hiki ambacho umekizungumza kimegonga kabisa kwenye akili yangu. Kiukweli umri umeenda sana. Sasa hivi napaswa nipate mke na mimi pia nioe, niwe na maisha yangu ili mambo mengine pia yaweze kwenda sawa.
Ni jambo zuri. Mapendekezo yangu yote nataka umuoe Kidawa.
Kidawa?
Ndio.
Kwa nini Kidawa kaka?
Safi sana. Kidawa ana sifa zote za kuwa mkeo. Kidawa ni mwanamke ambaye kila mtu hapa kijijini anamhitaji kuwa naye. Lakini kwa nini anahitaji kuwa na wewe? Kidawa ni mwanamke ambaye mwenye hekima. Kidawa anajiheshimu. Kidawa hana nidhamu zote. Na hakika hizi nidhamu zote ambazo yuko naye Kidawa anazitoa katika familia yake.
Kaka, simaanishi kutaka kupinga kile ambacho nakizungumza hapa. Lakini mimi sina kabisa mapenzi na Kidawa kaka.
Majaliwa, umesema hutaki kunipinga. Sasa kwa nini unanipinga nilichokwambia?
Mimi siwezi kupingana na wewe kaka yangu.
Sasa
Lakini kimsingi ni kwamba mimi sina mapenzi kabisa na Kidawa.
naomba nisikilize Majaliwa. Nimekuambia hakikisha unazungumza na Kidawa na kila kitu kinakaa sawa.
Kaka, sawa mimi nimekuelewa, lakini basi naomba
Hakuna cha lakini.
Kidawa, Kidawa.
Nani naida, nani naida, nani naida, njienge nyuma o. Nani naida, nani naida, chienge nyuma.
Ni mimi ndio nimemvua Kidawa cheni.
Ni jambo la heri. Lakini unachofikiria kwamba hawa vijana wetu ili jambo watakubaliana nalo kweli?
Siwezi kuwa na mpenzi mnafiki, siwezi kuwa na mpenzi ambaye sio mwaminifu kwangu.
Kidawa, nisikilize.
Mizimu imekataa, imekataa kata kata.
Yaani tatizo la Kidawa linaendelea kunisumbua, tena linanisumbua sana.
Kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Kaka, ina maana Kidawa hamkumwambia kinachoendelea hapa?
Nahitaji uwe karibu yangu, maana naamini wewe ndio faraja yangu.
Kidawa,